Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz anazidi kutuvuruga vichwa wataalamu wa mambo, yeye pamoja na familia yake wanazidi kutuchanganya na kushindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea. Right now sasa anazidi kutufanya asilimia za yeye kutoka kimapenzi na ZUCHU ziwe mfano 60, alafu yeye kutoka kimapenzi au kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na yule mtangazaji wake wa zamani, mtangazaji aliyekuwa chini ya kampuni yake ya habari, naongelea Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, yule ALIYAH, iwe kama 40 hivi. Mwanzoni watu tulikuwa tunahisi pengine ZUCHU ana asilimia kubwa za kuwa kwenye huba hilo na Diamond Platnumz kwa asilimia kama 90 hivi, huku 10 tukiwaachia wadada wengine ambao tulikuwa hatuwafahamu. Mfano 4 ndo tungemwachia ALIYAH, alafu hizo nyingine tungewachia wengine ambao hatuwafahamu kabisa. But naona hali ilivyo, yani inazidi kutuvuruga wataalamu wa mambo na kushindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, bila kumsahau ALIYAH. Ngoja nikupe siri moja ambayo pengine hukuwahi kabisa kuijua. Lakini naomba naisema hii iwe siri, usimwambie mtu yeyote. Kuna jamaa mmoja ni mtangazaji wa kipindi kimoja cha Wasafi FM, kipindi kile cha storia kile cha kusimulia nini, the story Daniliu, right? Yule jamaa alishawahi kuhojiwa, alafu bahati mbaya alikuwa hajui kama anarekodiwa, tena alikuwa anarekodiwa nadhani na Juma Lokole, akaongea maneno fulani ambayo ndo yamemfanya agombane na bwana Diamond. Inasemekana hivyo kwamba wamegombana na bwana Nasiba. Aliongea maneno fulani kwamba Diamond Platnumz sijui anatembea na wote, ZUCHU pamoja na ALIYAH. Yule jamaa mtangazaji wa kipindi cha Story na Niliu. That's why unaona nowadays hayuko karibu sana na Diamond. Hizi ni za chini ya carpet, nakupa siri usije ukamwambia mwenzako. Ukimwambia mwenzako ikitokea akikushinda, pengine kifua chako pia ni chujio kama changu, yakikushinda ukaamua hebu ngoja nimwambie mwenzangu, basi mwambie pia Middlesimba akasema hii ifanye kuwa siri, usimwambie mwenzako. Na yeye akimwambia mwenzake mwambie hivyo hivyo kwamba Middlesimba akasema hii fanyeni kwa siri, usimwambie mwenzako. Kwa hiyo yule mtangazaji wa kipindi kile cha Story na Niliu, wa kipindi hicho cha Story na Niliu, the story naniliu right now hana mahusiano mazuri na Diamond, that's why humuoni tena na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Na za chini ya carpet zinadai kwamba amevuliwa mpaka vyeo kabisa baada ya kuzungumza maneno yale kwamba Diamond Platnumz sijui anatembea na wote, sijui ZUCHU pamoja na ALIYAH. Inasemekana walimweka mtu kati, sio tu Diamond, mpaka viongozi wa Wasafi wakamweka mtu kati, wakamwambia andika barua, kwa nini umeongea hivyo? Kwa sababu hiyo kauli inaweza kuwafanya watu wahisi pengine kweli Diamond Platnumz anatembea na wote, I mean ZUCHU pamoja na ALIYAH. Lakini ndo alikuwa mtu wa karibu sana na Diamond, na inadaiwa kwamba right now kavuliwa mpaka vile vyeo na bwana Nasiba, kavuliwa mpaka vile vyeo ambavyo alikuwa navyo. Alikuwa na cheo kikubwa pale kwenye ile media, lakini inasemekana hivyo kwamba kutokana na kauli hiyo aliyoizungumza amevuliwa mpaka vile vyeo. Lakini kauli hiyo inatufanya sisi wataalamu wa mambo tufikirie zaidi kwamba huenda mwamba kweli alikuwa anapiga miguu yote kama Ronaldo. Kwa sababu ndo alikuwa mtu wake wa karibu. Nadhani hata hiyo interview imekwisha futwa kabisa huko kwenye hiyo media yao. Nadhani ishafutwa tayari cause ingeleta matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kuna uwezekano Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano zamani pengine na yule mtangazaji, ila wameachana pengine, I don't know. Na ana date na ZUCHU at the same time right now, I don't know. Sijui ana date nao wote, I don't know. Nimekupa tu hiyo idea ya kilichofanya Diamond Platnumz agombane na yule mtangazaji wa Story na Niliu, ili uhusianishe na hiki ambacho kinaendelea. Sasa ALIYAH, mtangazaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, but right now hatumuoni tena kwenye TV, na za chini ya carpet ndo hizo zinadai kwamba na ujauzito wa naniliu. Inadaiwa amegombana na ZUCHU na ugomvi wao right now umekuwa maradufu zaidi. Ugomvi wa ZUCHU pamoja na ALIYAH umekuwa mkubwa zaidi.
Wamefikia mpaka hatua ya kupigana tofali kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. ZUCHU kamunfollow kabisa ALIYAH, huku ALIYAH pia akimunfollow ZUCHU. Sasa kitu ambacho kinatupa maswali mengi wataalamu wa mambo ni kuona yule mtangazaji akiwa karibu sana na familia au wale ndugu wa karibu na Diamond. Yuko karibu sana na mama yake Diamond, naongelea Bi Sandra. Kama ulikuwa ufahamu, inabidi tujue kwamba Idi, siku ya Idi ile wamekula wote nyumbani kwa Mama Dangote kule Madale. Yule mtangazaji ALIYAH alienda kule Madale, alialikwa kwenda kupata kwenda kusherekea siku ile ya Idi. Kwa hiyo wamekula Idi pamoja, yule mtangazaji na familia ya Diamond. Lakini pia ameonekana mara nyingi akiwa karibu na Esma na watu wengine wa karibu ambao ni wanafamilia wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Mpaka kufikia hatua ya kuunfollowiana, ndugu zangu, hapo ZUCHU na ALIYAH hawako sawa kabisa. Lakini kitu ambacho nimekuambia kinatustajabisha watu wengi ni kuona yule ALIYAH yuko karibu sana na ndugu zake na Diamond, na za chini ya carpet ndo hizo zinadai kwamba wanamkubali sana ALIYAH. Lakini ZUCHU sasa, usifikiri pengine huba lake na Diamond ni kiki. Right now umefikia mpaka hatua ya kuvaliana nguo. Juzi Diamond Platnumz alikuwa na show kule Ethiopia, as you know, na baada ya kupiga show kukaa kuna ile after party, alivaa nguo ambayo ZUCHU alikuwa amekwisha ivaa kabla. Kwa hiyo still huba lao lipo na lipo. Mi always nawaambia kwamba ili huba lipo. Mimi nikichezwa na machale, machale yangu huwa yanakuwa makali sana na waga yanaendana na ukweli kabisa. Kwa hiyo penzi kati ya Diamond na ZUCHU lipo. Imagine right now wamefikia mpaka hatua ya kuvaliana nguo, na mavazi mengi ya Diamond Platnumz anayovaa right now, mtu ambaye anamwambia avae hivyo ni ZUCHU. Kama ulikuwa hujui, inabidi ujue hivyo. Na Diamond juzi alimshukuru ZUCHU kwa hiyo outfits, sio hii ambayo wamevaliana, I mean hiyo t-shirt, no. Alivaa mavazi mengine alafu akamshukuru ZUCHU kwa kumbunia au kwa kumletea au kwa kumwambia avae hivyo, au pengine aliletewa zawadi, alipewa zawadi na ZUCHU ya hayo mavazi. Kwa hiyo huba la ZUCHU pamoja na Diamond lipo, usije ukadhani pengine halipo, lipo. Right now wamefikia mpaka hatua ya kuanza kuvaliana. Unajua mwanaume hawezi akamruhusu tu mwanamke yoyote eti from nowhere aanze kubunia mavazi. Labda awe ni stylist wako, lakini vinginevyo hawezi kukubali kabisa. Lakini mke wako akikwambia vaa hiki, hata kama ukipendi ndugu yangu utakivaa. Amekwisha kichagua mke, so lazima utakivaa, au nyonga mkalieni wako. Kwa hiyo Diamond Platnumz na ZUCHU inaonekana dhahiri kabisa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hizi ni za chini ya carpet, lakini pia ALIYAH pengine kuna kitu kinaendelea. Kwa nini hatumuoni nowadays akitangaza pale Wasafi? Za chini ya carpet ndo hizo zinadai kwamba ana kitumbo ndi, ana kadika kubwa, D kubwa, sio kadika dogo, ana D kubwa ile, na mtu ambaye ameiweka au amechora ile D kubwa inadaiwa kwamba ni nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kuchekecha akili yako. Wewe unahisi pengine Diamond Platnumz ana date na msichana gani? Cause right now inaonekana dhahiri kabisa yuko ndani ya hubazito. Hatujui sasa yuko ndani ya ubazito na ALIYAH au yuko ndani ya ubazito na ZUCHU, ila still mimi asilimia zangu nyingi nazielekeza kwa ZUCHU. Ugomvi kati ya ZUCHU na ALIYAH ni mkubwa na wamefikia hatua ya kuunfollowiana, na chanzo kikidaiwa kuwa hicho hicho. Inasemekana kwamba Diamond ndo hivyo tena alikuwa na Nanliu na ALIYAH, but right now ndo hivyo tena amezama kina kirefu au amefika Kigoma mwisho wa reli kwa mtoto huyo wa Kizanzibari, namuongelea ZUCHU. If you don't get it, forget about it. Jamani, maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.